Kezia, yaani Kezia kiukweli unani-inspire sana. Toka nilipokutana na wewe ukaniambia wewe ni darasa la nne. Ukweli kabisa nimekuona ukikua kila siku na ufanani kabisa na mambo ya darasa la nne. Yaani unaonekana kama ni mtu mwenye masters kwa kweli. Kwanza unapendeza sana na leo umependeza mno. Unajisikiaje kwanza kwenda Mombasa?
Najisikia vizuri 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 sana, yaani vizuri.
Wow. Unaonekana kabisa, na kikubwa ambacho mimi natamani watu ambao wako kwenye hii biashara, watu ambao wanatufuatilia wajue kabla ya Neolife ni kazi gani kabisa ambayo ulikuwa unaifanya ambayo ilikuingizia kipato huko nyuma.
Kabla ya Neolife nishakuwa machinga, nauza uji mtaani, lakini pia nishalima mboga za majani na nikaingia na beseni mtaani nikauza na nikajitengenezea kipato.
Okay. Mungu wangu.
Lakini hayo maisha yalikuwa ni magumu magumu sana.
Wow.
Kuuza chupa, kutembeza mtaani umebeba, sio kitu chepesi, ni kitu kigumu sana.
My goodness.
Lakini kwa sababu nilikuwa na shida, sikuwa naona kama ile ni shida, ila sasa hivi ndo naona kumbe ile ilikuwa ni shida
Yaani sio shida shogangu, ilikuwa ni tabu.
kabisa, yani ilikuwa ni tabu kabisa.
Lakini wow, sasa leo unaelekea Mombasa. Nataka nikwambie tu kwanza, nikuhakikishie mimi nimewahi kwenda kwenye leadership school. Yaani hiyo treatment mimi sitaki kuongea, najua ukirudi utaongea mpaka yani na vile unajua kusmile, yani kila saa utakuwa unacheka cheka. Kwa hiyo hongera sana na kutakia kila la heri. Na by the way, wewe umeenda leadership school sio ukiwa director, ukiwa sapphire director.
Asante sana.
Maana yake unaenda kusafiri dunia bure.
Asante.
Unajisikiaje kwanza?
Taji kwanza kuwa msafiri wa dunia kiukweli ni kitu ambacho hakuna kitu ningefanya kama mtoto wa mkulima. Nikapata nafasi ya kusafiri kila mwaka mara moja kwa mwaka kutoka nje ya Afrika, kitu ambacho sio kirahisi.
Jamani, Kezia watakusikia vizuri uzuri. Mimi nitakuwepo pale Mombasa, tutakuwa pamoja. Mambo ni moto jamani, watu wakae hapo wakusubirie.
Yaani tu niko hapa.
Oyo!